Na mtazamaji, na wakati huo huo, maafisa wa upelelezi yani DCI wamekwamua kiungo muhimu katika uchunguzi wa mauaji ya mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were baada ya kupata bastola mbili wanazozihusisha na mauaji ya mbunge huyo wiki jana na uhalifu mwingine hapa jijini Nairobi. Vile vile maafisa hao wamewakamata washukiwa wengine wawili, huku waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akisema kuwa baadhi ya mambo yanayojitokeza katika uchunguzi huo ni wa kutisha, kwani huenda yakahusisha watu waliojukumiwa kumlinda mbunge huyo. Ibrahim Karanja anatuarifu.
Baada ya kuruhusiwa na mahakama kuendelea kuwazuilia washukiwa wanne wanachama wa kundi maarufu kutoka maeneo ya Eastlands Nairobi la Mujahideen na wanaotuhumiwa katika mauaji ya mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were, polisi pia wamewakamata watuhumiwa wawili zaidi kuhusiana na mauaji hayo. Wawili hao, Edwin Oduor Odhiambo anayejulikana pia kama Abdul Rashid na Dennis Sewe Munyasi, walioelekeza maafisa wa DCI hadi nyumbani kwa Edwin ambapo bastola mbili aina ya Retay Falcon na Cecil Mars zilipatikana. Vilevile wachunguzi walipata risasi 9, mkoba wa viatu vinavyodaiwa kuendana na vile vya mshukiwa mmoja aliyeonekana katika eneo la tukio. Vitu vyote hivyo vilivyotwaliwa vitafanyiwa uchunguzi wa kisayansi. Jana ripoti ya upasuaji ilisema Were aliuliwa na majeraha ya risasi, na sasa kupatikana kwa risasi hizi kukiwa ni ushahidi muhimu wa kisayansi, huku wachunguzi wakijaribu kuzioanisha na zile zilizopatikana nyumbani kwa mmoja wa washukiwa wa leo. Haya yakijiri, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amesema kuwa uchunguzi huo unafafanua masuala ya kushtusha.
We have made very significant progress in arresting the perpetrators and their collaborators. And it will shock you to note that this is a very heinous crime that was done in a very cavalier manner, involving people that ordinarily some should have taken good care of the interests of the Member of Parliament.
Waziri huyo ameahidi hatua kali zitakazochukuliwa dhidi ya wahalifu hao.
Their punishment will be an example to anyone who thinks that they can run away from the law and who thinks that they can hide from such crimes. I think that the manner in which the police were able to pick very quickly those who are involved is a signal that anyone who is trying to harm another Kenyan, not just the member of parliament, for any citizen, we have the tools and the abilities to be able to arrest them.
Na huku polisi wanapoendelea kutegua kitendawili hiki katika kanisa la Consolata Shrine ambapo ibada ya wafu ilifanyika, waombolezaji walitaka kukamatwa kwa waliopanga mauaji haya.
But we ask you that you still haven't brought the real culprits. We need to know who exactly sent those young men to murder our colleague.
But we not only want to know the people who did it, we also want to know the people who sponsored it, the people behind the scenes, the people calling the shots.
That how can it be possible that a man is shot dead 5 times, the security is there, no action?
No stone shall be left unturned until all those who planned, who orchestrated, and actually committed this heinous crime.
Baadhi ya wabunge wa ODM walikuwa wametoa makataa kuwa waliohusika kwa mauaji ya Were wawe wamekamatwa kabla ya Ijumaa wiki hii wakati wa mazishi yake. Siku mbili kabla ya mazishi hayo, na kunao waliokamatwa, ila jamaa na marafiki wanasema kuwa wanataka serikali iwaendee wahusika wakuu. Mwili wa Were utakuwa ukiondoka hapa jijini Nairobi hapo kesho kuelekea katika eneo la Kachien, kaunti ya Homa Bay kwa mazishi yatakayofanyika Ijumaa. Ibrahim Karanja, NTV kutoka Nairobi.